Mtazamaji, bunge la vijana kanda ya Afrika Mashariki limesikitishwa na ubadhirifu wa fedha za umma na idara za serikali za nchi za Afrika Mashariki. Kulingana na bunge hili la vijana, ufisadi umeathiri kupatikana kwa nafasi za ajira kwa vijana ambao idadi yao ni kubwa. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Nakuru, Layford Kibara, uhaba wa ajira unachangia pakubwa changamoto za usalama kote nchini, akisema pia baadhi ya tishio kwa usalama karne hii zimetokana na kuimarika kwa teknolojia. Wabunge hao wameendelea kupigia upatu kuhusishwa kwa vijana katika uongozi.
I appreciate that for us to be able to grow as a nation, we need to start not looking at the same same solutions. When we say we want to create opportunities for young people, we put kazi kwa vijana. What are we doing? Rather than taking this young person and giving them opportunities in the digital space.
The issues we are talking about in security 10 years ago has been overtaken by sophisticated crimes that we are seeing, either in money laundering, the cyber crime, terrorism. You can see the shakaholas, all those kind of security concerns that are highly sophisticated. We are also putting measures to make sure that we are ahead of time so that we can make that same population that you are looking at safe.
As we have seen before, the previous government, we have a lot of wastage of the public finances in the government. And we have lost a lot of money when the young people are not employed in this country and also in the East African region.
Kwa taarifa nyingine ni kwamba kaunti ya Embu imeputilia